Walisema wanahama wote wanakuja kuishi hapa Kayole. Ni Orengo na Kalonzo, Kalonzo hawezi kuwa mbele ya Orengo. Kalonzo hajaenda maandamano bwana. Kalonzo enda maandamano ushikwe kwanza ndio tukupee president.
Wale watu wanatusi Orengo hapa, mimi nataka kuwaonya leo.
Watu wa Kibera walisema ya kwamba huyu jamaa anaitwa Sakaja, huyu jamaa Mnandi anaitwa Sakaja.
Sisi tunataka kuambia kuwa hata Orengo sio Mjaluo.
Namalizia nikisema hivi.
One minute.
Lejo Maria inatoa meno 17.
Politics za Raila Amolo Odinga ziliisha. Saa hii hakuna mtu unaenda kupigania Luo Nyanza kotini.
Tumeona gazeti, magavana wenye wamepora Kenya ni wanne.
Kusema ukweli, hii siasa ya Kenya inataka uongo na siasa na sera zenye zinaonekana.
Jana nilikuwa Kibera kwa bunge la wananchi na niliona watu wa Kibera, ukiangalia mtu unaweza dhani akuna washiako ama kwashiako. Kwashiako.
Wa Kenya, unajua Mkenya anatakanga hata uongo na ukweli pia. Kwa watu wote nikiwahesabu, ukisikiza bwana Jabana anaitwa Kalonzo, usikize Matiang'i, usikize Orengo, usikize Sifuna na huyu jamaa wa Munyoro. Huyu mwenye anasemekana anaitwa Siu Game Changer. Hata yeye hana kitu muhimu naweza fanya watu wampende. Maybe watu watapiga kura, lakini kura ya sasa itakuwa different. Kura ya sasa itakuwa ile ukabila yenye ilikuwa inapigwa pale mbeleni pale Meru. Hatukitaja Raila tu umepewa kiti. Raila ametuondokea sasa, itabidi urushe mdomo yako. Sifuna ndiye kiongozi wa Linda Mwananchi. Ndio hata Orengo anavaa jezi imeandikwa mimi ni Sifuna. So amevaa, si amevaa. Ukiwasikiza hakuna mtu akona kitu ya muhimu inaweza fanya akuwe better than yule mwingine. Wote tu akili zinafanana. Kwa sababu ukitaka nigusie Ruto naweza kugusia. By the way, mkitaka mzuri, mkitaka mfocus mzuri. Kati ya watu wote 9 ama 10 wenye wanatafutana na Ruto, waende waangalie clip za Ruto za kutoka 2013 ama 20 mpaka 2022. Ndio watajua siasa ni nini. Siasa sio kwenda pale useme ati Ruto utakutoa one term. Ende waambie Ruto, ndugu yangu, my friend, umefeli hii na hii na hii. Hata wale ulio na wao wataona wewe ni kiongozi. Lakini kati ya wale watu wanaoface Ruto ni mtu kama Riggy G. Riggy G ungemuuliza, bwana, ulichaguliwa kuwa deputy president, running mate wa Ruto, ukaomba kura miezi 3. Ni sera gani ulihusia Wakikuyu ama Wameru wakapigia Ruto 90%? Hakuna. Ati tulipiga tu juu Riggy G kusema ati Uhuru usiue vyenye babako aliua JM Kariuki. Just imagine. Wewe unataka kupinga Ruto, hiyo grupu yote ikitaka itoe mtu mzuri. Kwa sababu sasa hakuna mtu mzuri hapo. Hakuna mwenye anaweza propose. Maybe watafute mtu mwingine mwenye hayuko. Na that is why watu wanaondoka hapo, hiyo Linda Mwananchi. Grupu iko hapa ya watu watatu wako pamoja. Kuna mwenye ako na Babu, kuna mwenye ako na Sifuna, kuna mwenye ako na Orengo. Sasa ukitaka kujua kweli, angalia wafuasi wake kutoka hapa hapa. Unajua ground inaanzianga hapa. Hapa tu, hapa hapa. Kuna mwenye atakuja aseme Orengo. Kuna mwenye atakuja aseme Sifuna. Mwenye ako pale asikie karibu hata kumpiga kofi. Sasa kama wewe huwezi amini mkitoa kiongozi mmoja, mnaweza tuelezaneni kweli. Kama nyinyi hamuamini nyote watatu mnaweza toa kiongozi mmoja awaongoze, kila mtu anavuta kamba kivyake. Ruto akiwa pale tu anawaangalia tu. Kusema ukweli, hii siasa ya Kenya inataka uongo na siasa na sera zenye zinaonekana. Vyenye Ruto tu utaona ameuza zake leo pale akiwa pale Ngong. Hiyo ndio yangu speak.
Ugunja constituency. Mada direct. Mimi ndio Yesu. Wacha nianze na mambo ya magavana hapa Nairobi. Mr. Speaker, jana nilikuwa Kibera kwa bunge la wananchi na niliona watu wa Kibera, ukiangalia mtu unaweza dhani akuna washiako ama kwashiako. Kwashiako. Wanakunywa maji yenye inapita chini ya sewage. Na gavana kazi yake ni kurandaranda na kupea watu wengine hapa wawili pesa. Watu wa Kibera walisema ya kwamba huyu jamaa anaitwa Sakaja, huyu jamaa Mnandi anaitwa Sakaja, anaenda nyumbani. Kwa sababu gani? Hakuna maji Kibera, hakuna stima Kibera, na tuko na gavana. Sasa watu wa Kibera walisema wanahama wote wanakuja kuishi hapa Kayole. Mmoja ndio huyu ameshafika, wengine wanakuja. Mr. Speaker, mambo ya ugavana ndio mimi naambia majamii Kenya mzima, gavana ni mmoja tu, kijana mwenye anatembea na ana smile, na ukishikwa na kutoa na nakupea fare mpaka lunch, anaitwa Babu Owino.
Ongele.
Jowi! Jowi! Kenya mzima gavana ni mmoja tu, kijana mwenye anatembea na ana smile, na ukishikwa na kutoa na anakupea fare mpaka lunch, anaitwa Babu Owino.
Ongele.
Jowi! Jowi! Nikitoka hapo, wacha niende kwa hii mambo yetu ya Linda Wananchi. Asante gazeti, asante gazeti imeandika hiyo timu watu watatu. Utaona jamaa wakili amevaa macho ine hapo na koti, anaitwa James Bob Aggrey Orengo. Alafu wengine bado hapa wanasema ati Oburu ndio party leader. Hawezi tolewa kwa gazeti bwana, hawezi tolewa. Sisi tunasema ya kwamba sisi kama Luo Nyanza, huyo ndio party leader wetu na tunampeleka mbele. Tunataka toke kwa hiyo tu nini. Orengo na Kalonzo, Kalonzo hawezi kuwa mbele ya Orengo. Kalonzo hajaenda maandamano bwana. Kalonzo enda maandamano ushikwe kwanza ndio tukupee president. Orengo tunaleta mbele na huyu kijana mwenye anaongea kisungu kubwa anaitwa Edwin Odhiambo Sifuna. Edwin Odhiambo Sifuna. Jowi! Mimi naambia wajamii wa Kenya, saa hii utaona rais akae chini, William Samoei Ruto anaona hii timu yenye tunatengeneza hii, nitawapeleka hao watu mbio. Na saa hii Matiang'i ameshavaa full combat, jamaa ako hapo. Saa hii tutakaa chini na tuongee, na mimi nakwambia Orengo tunapeleka juu. Mambo ya hiyo mambo ya spika, spika inagonga ngoma, sio spika ya County Assembly. Mambo ya spika tutaki sisi, tunampeleka juu, yeye pia akuwe huko juu. Jowi, Jowi, mimi naambia Ruto, shika hawa magavana wenye wamekula pesa ya Wakenya,
Orengo number 1.
shika hawa magavana. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, ati ule alikuwa president hapa wa kitambo, saa hii amekuwa ana heckle kila mtu. Ndio maana ulitolewa ndugu yangu. Asante ndugu yangu, tumeona gazeti, magavana wenye wamepora Kenya ni wanne,
Orengo.
ni wanne, ni wanne, na wengine wako hapa Nairobi, wengine wako hapa Nairobi, na wengine wanapea Randere pesa, anapiga nayo nduru hapa. Hiyo ni pesa ya government wa Homa Bay. Asante ndugu yangu, Kenya tunajua mahali pesa iko. Wanga kuna pesa ya county. Mwenye ukiwa mtu wa Homa Bay enda uchukue pesa kwa Wanga tena urudi hapa. Kwa Wanga kuna pesa. Na sisi kama timu Linda Wananchi tuko na presidential candidate, na sisi hatutaki machezo, na sisi tunajua ya kwamba Ruto must go.
Thank you very much, member.
Ya mwisho kabisa, Mr. Speaker, wengine walikuwa wanapiga nduru hapa ati oh, maandamano hakuna. Ile haikuwa maandamano. Enda shule usome bwana, ile ni makumbusho, ile sio maandamano. Sasa tunabeba flower na mtu wa town akiona flower anafunga duka, wameogopa paka flower. Round sisi siku yenye tunasema maandamano ndio mtatoroka. Asante.
Walo. Vyombo vya habari hapa Kenya kwa muda natumai huwa anaandika wazo lao. How I wish hao ambao waliandika hiyo gazeti wangetembelea Siaya County, because Siaya County imefika mahala for the first time. Ukitaka kujua historia kidogo, kama kuna mtu hakukuwa hata anataka jina yake itajwe na alikuwa anajua anaenda kupata kiti automatic, ni Orengo. Saa hii inabidi Orengo alipe watu kutoka Migori County, watu kutoka Homa Bay County na some confused individuals kama Yesu Lawyer from Siaya County ili wapeperushe jina yake kwa mitandao. The reason being, bwana Speaker, leo hii asubuhi ndio nimewasili hapa mjini Nairobi kutoka Siaya. Na
Uendangi nyumbani uongo.
najua Yesu Lawyer sitakuharibia payroll, wewe Orengo atakuwekea pesa kama kawaida.
Mtumie tu hiyo video umetengeneza leo, pesa yako itaingia, hii hatutaharibu. So it is very pathetic ya kwamba governors are misleading us. Hao wenye waliwekwa kwa gazeti ni just sample, but there are other 30 more governors Orengo akiongoza ambao wamenyanyasa kaunti zao. Hao wenye waliwekwa kwa gazeti ni wanne. Orengo anafaa kuwe kiongozi wao, ndio maana yeye ndiye alikuwa anaenda maandamano kwa wote wenye walitajwa. Orengo wanted to play what we call hide and seek. Anajaribu kutafuta popularity mahali popularity hakuna. Bwana Spika, hakuna venye miwa ya Siaya County itatolewa Siaya inaenda kusiagwa Kabras. Then gavana wetu naye anakuja kufanya maandamano Nairobi. Kwani hawawezi leta millers pale Siaya County? Kutini. Orengo tulikuwa tunaambiwa kitambo, mimi nikigrow from Ugenya mpaka akakuwa senator wa Siaya. Ukiuliza na Orengo haonekani kwa ground, Orengo anaenda kupigania baba juu. Saa hii maybe akufe aende apiganie baba juu zaidi. Siaya. Investors are afraid of Siaya County because there is high insecurity in Siaya County. Ndio maana hakuna mwindi anaweza kuja hata kuleta kampuni ya kutengeneza misumari Siaya cause of high insecurity.
Mimi nataka kusema hivi. Gavana wa kwanza mwizi ni huyu wa hapa. Huyu inafaa tupeleke nyumbani mapema sana. Na huyu mimi ninajua anakula one term aende nyumbani. History yenyu ya gazeti hii, ya gazeti hii nimeona. Na mimi nataka kuambia hii maneno ya upresident. Mwenye ameandika hapo kwa gazeti sijui ati Orengo, sijui aende speaker. Mimi nataka kuambia Wakenya, sisi jamii ya Western Region tunapenda sana hii jamii ya Nyanza na hatunanga shida na nyinyi, si ni ukweli? Nyinyi tumetembea na nyinyi safari mrefu. Hata mimi nikiwa mdogo, nikiwa kule shule, nilikuanga nasoma Orengo kwa vitabu. Unaona? Nilikuwa nasoma Orengo kwa vitabu. Wale watu wanatusi Orengo hapa, mimi nataka kuwaonya leo. Sisi tunataka kuambia kuwa hata Orengo sio Mjaluo. Tangu lini? Orengo sio Mjaluo. Wacha ni wa
Kwa hiyo mimi locally najulikana kama Bakari. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mtu kama Edwin Sifuna, huwa nasema hapa over and over again, ni kiongozi mzuri, lakini sasa ukiangalia kulingana na siasa ya Kenya vile inavyoenda, Edwin Sifuna ni kijana ambaye amezaliwa juzi mwaka wa 1982. Lakini ndugu yetu James Orengo ama kiongozi wetu James Orengo amekuwa tangu enzi mwezi wa 7 tarehe 7 1952, 1952 alikuwa huko. Wakati wa juzi wa Sabasaba demonstration 1990 pia Orengo alikuwa. Sasa wakati wa state of emergency Orengo alikuwa.
Nataka memba akisema ya kwamba Orengo ni wa zamani, atuambie how zamani is Oburu.
No problem, no problem, no problem, no problem. Haya, but there is a lot of confusion in Linda Mwananchi. Therefore mimi nawaomba nyinyi nyote Linda Mwananchi, mkuje mjiunge na Linda Ground, mjoin kiongozi wa kuheshimika Dr. Oburu Oginga ambaye ni kiongozi ambaye na
Na vile unaweza niambia ati James Orengo amezeeka kushinda Oburu Odinga? Wapi? Wapi? Mr. Speaker, huyu Wanga ndio hivi karibuni tumepata vizuri. Choo ya two, yani two door latrine 500,000. Mr. Speaker, ndio maana tunasema James Aggrey Bob Orengo ndio game changer.
Amejenga nini?
Ameleta moto ingine inachoma watu hapa Nyanza region.
Gani? Kama
Inachoma Wanga mpaka sasa hivi unaona Wanga amebadilisha wig.